EKIEPUKA kutazama watu wanaoenda kanisani au msikitini ya kwamba ni watakatifu, hakika kipindi cha kutafuta mwenza sahihi utatumia kanuni hizi 5 za tamaduni za Kiafrika. Ni muhimu sana kujua kwamba ukishajitambua au ukishatambua kwamba sio kila mwanamke au mwanaume ambaye anaenda kanisani au msikitini ana kigezo cha kuingia katika ndoa, basi katika swala la kutafuta mwenza sahihi wa kuingia naye katika ndoa utatumia kanuni hizi 5 ambazo ni misingi ya tamaduni za Kiafrika. Kanuni ya kwanza ambayo utaitumia ni kanuni ya kumjua huyo mtu anaishi katika misingi ya hofu ya Mungu kulingana na matendo yake, kwa sababu kwenda kanisani sio matendo ya mtu kuwa na hofu ya Mungu kweli. Kwa hiyo kutokana na hii kanuni ya kumjua mtu kama ana hofu ya Mungu kulingana na tamaduni, yaani kulingana na mfumo wa maisha yake, hii ni mojawapo ya kanuni ambayo utaitumia. Na pia kanuni ya pili ni kanuni ya kujua historia ya familia ambayo mwenza wako anayetaka kufunga naye yaani ipoje. Hii ni mojawapo ya kanuni ambayo utaweza kuitumia. Na pia kanuni ya tatu ni kanuni ya kujua kwamba ukaribu wake na jinsia tofauti upoje. Yaani kama ni mwanaume marafiki zake wa kike, yeye anawapokeaje katika mfumo wa urafiki wake. Hii pia ni mojawapo ya kanuni ambayo utaweza kuitumia ikiwa unahitaji kuingia katika ndoa sahihi na huyo mwenza wako au unamfanyia utafiti huyo mwenza wako. Na pia kanuni nyingine ni kanuni ya kumchunguza kulingana na tabia ambazo yuko nazo. Hii pia ni mojawapo ya kanuni ambayo utaweza kuitumia. Na pia kanuni ya mwisho ni kanuni ya kujua namna ambavyo yeye katika masuala ya ndoa ana maamuzi gani. Hii pia ni mojawapo ya kanuni ambayo utaweza kuitumia. Na kama unahitaji ushauri au vile za kufanya faragha, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736. Na kama upo nje Tanzania, anza na jumlisha 255 713 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante na karibu.